Wahenga walisema kwamba hakuna kiporo ambacho kinachacha, lakini kubwa zaidi kiporo cha wali maharage kinakuwa kitamu zaidi kikisha lala asubuhi. Simba mnyama amekamilisha viporo vyake vyote vinne na leo ndio ilikuwa ni hatima. Niko na mwanadada mwanawali shabiki ndakindaki wa Simba Sports Club. Dada, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Shwari. Hatimaye viporo vyote vimeisha, leo umetamatisha mbele KMC kwa kuibuka kwa ushindi wa mabao 2-1, pointi 3 zimeenda Simba. Wewe umepokea vipi ushindi?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mechi salama. Timu yetu imetoka uwanjani salama na tumeweza kushinda mechi, hicho ndo kikubwa. Tunamshukuru Mungu pia kwa kumaliza viporo vyetu ambavyo wengi walidhani kwamba hatutoweza kuvimaliza vyote, lakini leo tumeweza kula kiporo cha mwisho, na unajua leo tulikuwa tunakula ukoko ule wa mwisho mwisho, alafu kiporo tulikuwa tunamalizia na ukoko unakuwaga mtamu kweli. Kwa hiyo leo tumemaliza na tumesafisha sufuria kabisa. Ushindi wa goli 2-1 kwetu ni kitu kikubwa sana, na kikubwa sasa tumemaliza hili la KMC, tunaangalia mechi za kimataifa.
Okay, labda kwa aina ratiba ambayo mlikuwa mmepewa mwanzoni, mechi ambazo zilikuwa zinaachana kwa range ya muda mchache sana, hamkupata labda wasiwasi kwamba pengine inaweza ikaleta ugumu kwa upande wenu?
Kwanza nimpongeze kocha na benchi lake la ufundi. Wameweza kufanya rotation nzuri ya wachezaji na tunaona wachezaji wamekuwa wakibadilishana kila wakati, wanapata nafasi, wengine wanacheza, wanapata wengine wanacheza, na ndio maana halisi ya kuwa na kikosi kipana. Ukiwa na kikosi kipana huwezi kupata shida. Wachezaji ukiwapanga leo mechi hii, mechi ijayo unawapanga wengine. Ndio hicho ambacho tumekiona na kilichotokea, na tunamshukuru Mungu kwa kweli tumemaliza. Na siku zote Mungu akikupangia neema, basi neema inakuja upande wako, hata ifanye nini haiwezi kutoka, sababu hata ukiona mechi zote za viporo tulizocheza kulikuwa ndo mechi ambazo zimekuwa na faulo nyingi, ndo mechi ambazo zimekuwa na hata na penalty nyingi, imekuwa na red card kama 2 katika mechi 4. Kwa hiyo uangalie kwamba ilikuwa ni mechi ambayo wao walipania sana, walipania kutumaliza, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa ametupangia neema na neema iko upande wetu na tumeweza kuvimaliza vyote viporo. Kwa hiyo nyota njema, wanasema nyota njema huonekana asubuhi na tayari tunaanza kuiona.
Mmeshaiona alfajiri. Pengine labda kwa aina ya timu ambazo mlikuwa mmebakiza kama viporo na ratiba ilivyokuwa ngumu, ni timu gani ambayo ilikuwa kidogo ilikuwa imeleta changamoto yani kwenyewe mlivyotazama, ila hatimaye mkaweza kuchukua pointi 3 kwao?
Simba ni klabu kubwa. Simba haihofii klabu yoyote, hakuna timu yoyote ambayo tulikuwa tunaihofia. Lakini kikubwa ni kwamba wachezaji wa timu zingine walikuwa wanaahidiwa sana vipesa pesa. Sasa zile ahadi zilikuwa zinafanya wakati mwingine wanapania game, wanacheza mpaka kuwaumiza wachezaji wetu.